Labda unazungumziaje mchezo wenu wa leo? Mmetoka sare ya 1-1.
Kwanza naweza kumshukuru Mungu tumemaliza salama, hakuna injury kubwa yote iliyotokea. Mchezo ulikuwa mgumu na ulikuwa mzuri kwa pande zote. Mechi ilikuwa nzuri kwa kweli.
Mara nyingi mmekuwa tuseme mnapata kikwazo kwa Simba, manake kama hawafungi basi labda mnatoka sare. Shida inakuwa wapi?
Wote sisi mpaka sasa hatujaweza kujua shida iko wapi kwa sababu almost mwaka 4 hatujawahi kupata ushindi kwa Simba. So tuna struggle na leo tulizani siku yetu, tumefanya kosa dakika za mwisho ndio tugharimu, lakini mechi ilikuwa kwetu.
Inawaumiza manake watu wengi mtaani wanaamini kwamba nyinyi ni tawi la Simba, kwa maana Simba anakuwa anapata matokeo kirahisi katika mechi zenu tofauti labda na Young Africans.
Hapana, hatuwezi kuwa tawi la Simba hata siku moja. Sisi pia ni timu kubwa kama wao na always sisi tunataka tunatafuta ubingwa, kwa hiyo hatuwezi kuwa tawi la mtu kama anatafuta ubingwa.
Okay, kwenye performance yako binafsi unaonekana unapiga sana tough game sana. Shida nini? Ni namna ya wachezaji ambao unakutana nao au ni style yako ambayo una
No, kwa football kila mtu ana talent yake. Siwezi kufanana na talent ya mtu mwingine, mimi ndio mimi nilivyo na ni type yangu kucheza. So nikisema nicheze kama anapocheza Chama au Feisal hatuwezi kuwa sawa. So hii ni type yangu kucheza, ndio maana mimi na enjoy kucheza hivi.
Ndio, umekuwa katika kiwango bora sana na kuna kipindi uliitwa timu ya taifa lakini hukubahatika kucheza kwa maana ulikuwa na majeruhi. Labda unajisikiaje kuchaguliwa katika timu ya taifa tu?
Ilikuwa ni jambo kubwa na jambo la kila mchezaji kujivunia kucheza national team, timu ya taifa. So ilikuwa ni jambo la kujivunia. Siku tatu kabla ya national team nilipata matatizo, nilipata injury mazoezini. So nilienda kuripoti tu na nikaondoka. Iliniuma sana kwa sababu sijawahi kubahatika kucheza national team zaidi ya kucheza under 20. So ni ndoto yangu kupata mechi yoyote ya senior team ya timu ya taifa.
Target yako sasa wewe mwenyewe binafsi kama mchezaji, maanake Azam imeongeza watu.
Mpira ni mchezo wa ushindani. Aje mtu yoyote, kila kitu kinaonekana uwanjani, kila mtu afanye kazi yake, mwisho wa siku ataamua mwalimu nani amchezeshe.
Shukrani. Shukrani sana.